Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika Mewa Digital Hub. Natumai nyote wazima. Leo tunaendelea na somo letu, sehemu yetu ya mwisho ya aina za maneno. Tukumbuke tumefanya aina tano za maneno hapo awali: nomino, viwakilishi, vivumishi, vitenzi na vielezi. Vyote tukapeana aina zake na mifano yake. Kwa hivyo leo tutaendelea na aina tatu za maneno zilizobakia, nao ni vihusishi, vihisishi na viunganishi. Viunganishi. Haya ni maneno yanayotumiwa kuunganisha maneno, kikundi cha maneno, kirai, kishazi au sentensi. Kwa hivyo unaunganisha aina za maneno, labda nomino kwa nomino, unachanganya, au kikundi cha maneno, baadhi ya maneno na uchukue na maneno mengine uyashikanishe. Kirai, kishazi au sentensi. Mifano ya viunganishi tuna na, pia, tena, wala, au, sembuse na kadhalika. Viko vingi sana. Au tuna dhana mbalimbali za viunganishi. Viunganishi vinaleta maana yake mbalimbali wakati unapotumia katika sentensi. Tuanza na ya kwanza. Dhana ya kwanza ni kujumuisha, yaani unaleta vitu kwa pamoja. Mfano, Daudi na Mwidau wameitwa. Pia tuko na mifano mingine ya viunganishi kama vile pia na tena. Ya pili, dhana ya pili ni kuchagua. Mfano, njoo leo au kesho, yaani unachagua kitu baina hiki na kingine, ndio maana unasema au. Kwa hivyo ni kiunganishi, aweza kuja leo au kesho. Pia mfano mwingine wa kiunganishi ambacho ni cha dhana ya kuchagua ni kama wala. Mfano, hakula wali wala samaki. Mfano wa tatu, ulinganisho. Unalinganisha vitu viwili. Mfano, yeye ameshindwa kura, sembuse wewe. Kwa hivyo unamlinganisha baina wewe na yeye, yeye ameshindwa, sembuse wewe. Mifano ya viunganishi vingine ambavyo ni vya ulinganisho ni kama ila, lakini. Dhana ya nne, sababu au matokeo. Mfano katika sentensi, nitakusamehe kwa sababu umeomba msamaha. Kwa hivyo viunganishi pia huleta maana ya sababu au matokeo. Aina nyingine ya viunganishi vya sababu au matokeo ni basi, kwa hivyo. Twende katika aina ya saba ya maneno ambayo ni vihusishi. Vihusishi ni nini? Ni maneno yanayoonyesha uhusiano uliopo baina ya neno na neno au baina ya makundi ya maneno. Kuna uhusiano gani baina ya nomino na kivumishi, ama kuna uhusiano gani baina ya kihusishi na nomino? Kwa hivyo yale aina ya maneno yote hapa tunaona uhusiano uliopo baina haya maneno au pia baina ya makundi ya maneno, labda kuna kirai na kuna na nomino. Mfano, aina ya vihusishi. Vihusishi vya mahali au ujirani. Kuna vihusishi ambavyo ni vya mahali kama chini ya, juu ya, nyuma ya, mbele ya, pembeni mwa, ubavuni pia. Mfano kwa sentensi, hapo pembeni mwa kabati mna uteo. Kwa hivyo hivi ni vihusishi vya mahali. Pembeni mwa ni mahali hapo karibu na kabati, hapo pembeni mwa kabati, pembeni. Kwa hivyo ni mahali au ujirani. Ya pili, vihusishi vya wakati. Mfano, kabla ya, mpaka, hadi, tangu, baada. Mfano kwa sentensi, hatafika mpaka kesho. Kwa hivyo hapa mpaka ndio kihusishi cha wakati. Mpaka itakapofika kesho ndo atafika. Wakati gani? Kesho. Vihusishi vya hali, sawa na, mfano wa, mithili ya, kwa niaba ya, miongoni mwa, mintarafu ya, kwa sababu ya, kwa ajili ya, pamoja na. Kwa mfano katika sentensi, kwa niaba ya kamati andalizi Naomba kuwapa shukurani kwa kukubali mwito wetu. Kwa hivyo ni vihisishi vya hali, kwa hali gani, kwa niaba ya. Kwa hivyo ni hali ya ile kamati, ndio maana nimeomba kuwapa shukurani, labda hawako wale kamati, kwa hivyo kwa niaba yao. Vihusishi vya a unganifu, mfano ya, cha, kwa na kadhalika. Mfano kwa sentensi, theluji ya mlima Kenya inayeyuka kwa kasi. Aina ya tano, vihusishi vya kiwango, kulinganisha, yani kiwango. Mfano kuliko, zaidi ya. Mfano kwa sentensi, kwao ni mbali zaidi ya kwetu. Kwa hivyo kwao ni mbali zaidi, kwetu labda ni karibu. Ndio maana tunasema vihusishi vya kiwango. Aina ya mwisho ya maneno ni vihisishi. Vihisishi ni maneno yanayoonyesha hisia za aina mbalimbali, vile hisia unavyosikia. Kuna hisia zinaweza kuwa za kushtuka, kushangaa, kuhuzunika au kufurahi, yani kuwa na bashasha. Aina za vihisishi. Vihisishi vya furaha huonyesha hisia za furaha, mtu akiwa na furaha. Mfano, hoe, he, oe, kumbe, jamani. Kwa hivyo ukiwa na furaha mara nyingine unasema maneno kama hayo. Mfano kwa sentence, jamani, siamini nimetunukiwa bahati kama hii. Aina ya pili ya vihisishi ni vihisishi vya huzuni. Hudhihirisha hisia za huzuni, mfano pole, la haula, ole, maskini, hamadi. Mfano kwa sentence, ole wangu, mbona watu wanaumizana bila kujali. Kwa hivyo unahuzunika, unatumia ole wangu. Hakikisha wakati wa kuandika kihisishi lazima alama ya mshangao iwe unaiweka hapo mbele yake. Vihisishi vya kutakia heri, kumtakia mtu mambo mema, insha Allah, nashukuru, asante, afya, basi, Mungu akipenda. Mfano kwa sentence, asanteni, natumai tutakutana tena kesho. Kwa hivyo umemtakia heri, asanteni, kama kuonesha ule wema wao, asanteni. Vihisishi vya kubeza. Beza pia tunaweza kusema ni dharau, eh? Huonyesha hisia za kudharau au kushusha hadhi. Mfano, wapi, ti, aka, kefule, mawe. Mfano katika sentence, ng'o, mtu kama wewe hutaingia karamuni. Kwa hivyo umemdharau, umemshusha, hauwezi kuingia karamuni wewe, kutokana labda na hadhi yake. Vihisishi vya mshangao au mshtuko. Mfano, eti, salale, msalie mtume, la haula. Mfano kwa sentence, ajabu, tumefaulu katika mtihani huu mgumu. Kwa hivyo umeshtuka, labda mtihani ulikuwa mgumu sana. Majibu yalipokuja, ajabu, tumefaulu katika mtihani huu mgumu. Umeshangaa ni vipi? Vihisishi vya mwitiko. Hivi hutumika kama jibu mtu anapoitika. Kwa hivyo kama unaitwa vile. Mfano, Sumeiya, nikaitikia naam. Kama vile be, labeka, bado, naam. Mfano kwa sentensi, mwanashehe, be babu. Kwa hivyo umemwitikia babu amekuita na ukaitikia be babu. Vihisishi vya kukiri hutumika kutilia mkazo jambo, yani kila mara we wakiri, wakiri, wakiri. Ehe, sawa, haya, mashallah. Mfano kwa sentensi, aha, alinaswa akiwatumikisha watoto kitumwa. Sasa unataka ule mtu aendelee, kwa hivyo umekiri. Ehe. Vihisishi vya ombi vyatumika kutolea ombi, aghalabu huonyesha unyenyekevu wa anayevitumia. Mfano, hodi, samahani, simile, aha, astaghfirullah. Mfano kwa sentensi, mwenye mji, hodi. Kwa hivyo unabisha kuomba ili upate kupewa ruhusa. Vihisishi vya kiapo, kiapo huonyesha kuwa anayetumia ameapa, yaani umemweka Mungu mbele. Mfano, toba, wallahi, billahi. Mfano kwa sentensi, toba, mwonee huruma ajuza.
Kwa hivyo umeapa, yani eta kwa Mungu muone huruma ajuza. Vihisishi vya kukanusha, yani unakataa kabisa. Mfano la, hasha, hata, ata. Mfano kwa sentensi, hasha, sitakubali kutumiwa kimshumaa. Yani umekataa kabisa. Aina za maneno. Nataka wanafunzi muelewe kuwa aina za maneno katika Kiswahili ndiyo msingi wa wewe kupita karatasi ya pili. Kwa hivyo nimefundisha kuanzia mwanzo aina za maneno, nomino hadi mwisho vihisishi. Hakikisha unatambua maana zake na aina zake. Kabla hatujaenda katika somo lingine ambalo takuwa linahusisha aina za maneno. Kwa hivyo ili kupata kuijenga nyumba yako lazima uanze na msingi, na msingi wa karatasi ya pili ni lazima utambue aina za maneno, ndio tuweze kuendelea na virai, vishazi, uchanganuzi wa sentensi itakuwa rahisi kwako. Natumai mpaka hapo mmefaidika na nimewasaidia kwa kadri ya uwezo wangu. Asanteni, karibuni tena.